Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa fainali ya ngao ya jamii kwa ajili ya kufungua ligi kuu Tanzania bara. Kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo ambao kila kikosi kimeweza kujiandaa ili kuhakikisha kwamba kinawapa furaha mashabiki na wapenzi wa vikosi vyao, huku kwa upande wa Simba wakijipanga, Yanga wakijipanga. Ndio maana tuliona vikosi vyote viliweza kukaa pre-season kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ili waweze kuandaa kitu fulani. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga siku ya leo, tutakwenda kukuletea kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ikiwa ni fainali ya kombe la ngao ya jamii, ambapo tunashuhudia kwa mara ya kwanza kikosi cha Simba Sports Club kinakutana na Yanga Sports Club kikiwa hakina nyota wake muhimu ambao walikuwa tegemeo, Clatous Chama pamoja na mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa kuelekea katika mchezo huu, basi hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaanza siku ya leo dhidi ya Yanga Sports Club. Bwana, kama unaamini kikosi cha Simba kitaibuka na ushindi mbele ya Yanga Sports Club, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Kisha tuambie kwa upande wako unaishabikia Simba siku ya leo ukiwa mkoa gani, na utaona, hebu tudondosha utabiri wako, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Yanga Sports Club. Basi fahamu kama kawaida, kocha Didier Gomes Da Rosa atamwanzisha golini Aishi Salum Manula siku ya leo, huku fullback namba 2 ataanza Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 kama kawaida basi ni team captain Mohamed Hussein Shabalala, na siku ya leo namba 4 ataanza Joash Onyango Ocheni, na namba 5 siku ya leo atasimama Pascal Serge Wawa. Hapa kwa upande mwingine, huu ndio ukuta wa wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao siku ya leo utaongozwa na mchezaji Joash Onyango, Pascal Wawa, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Namba 6 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, ni mchezaji ambaye hana tamaa, anaachia kwa wakati mpira. Na namba 8 siku ya leo atasimama Sadio Kanouté, ni mchezaji ambaye tunaona katika mchezo wa siku ya Simba Day ambapo Simba walicheza dhidi ya TP Mazembe, basi Sadio Kanouté aliweza kuonyesha kiwango safi sana. Basi siku ya leo atasimama namba 8. Na namba 10 siku ya leo ataanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali, kwa sababu cha kwanza mchezaji huyu ana uzoefu na mechi hizi, kwa hiyo siku ya leo atasimama kama namba 10. Na namba 9 kama kawaida atasimama striker Chris Kope Mutshimba Mugalu. Namba 7 siku ya leo ataanza Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye kwa upande mwingine siku ya leo atapata dhamana ya kuanza katika kikosi cha Simba Sports Club. Na namba 11 atasimama Peter Banda, mchezaji ambaye kwa upande mwingine basi siku ya leo ataanza ni Peter Banda. Mchezaji huyu tunaona katika mchezo wa siku ya Simba Day dhidi ya TP Mazembe aliweza kuingia katika kipindi cha pili na aliweza kuonyesha kiwango safi. Kwa siku ya leo Peter Banda atasimama namba 11. Ukiangalia kwa haraka haraka basi mchezaji anayekosekana katika kikosi cha Simba ni mchezaji Bernard Morrison ambaye siku ya leo angeweza kuanza, lakini kutokana na kufungiwa mchezo na TFF basi siku ya leo hataweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa hicho ndicho kikosi cha Simba siku ya leo, na Simba wenyewe malengo yao ni kutetea makombe yale ambayo watakwenda kuyashiriki, ikiwapo kombe hili la Ngao ya Jamii ambalo litwaa msimu uliopita baada ya kuwafunga Namungo. Hebu nionyeshe utabiri wako, nini mtazamo wako kuelekea katika mechi hii? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.